Breaking into Financial Freedom. Lakini siku ya Jumapili nimeongea sana umuhimu wa kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu na muda wako, mwili wako, nguvu zako, mali yako, vipawa ambaye Mungu ameweka ndani yako. Maana tuelewe ya kwamba Mungu hajatuita tukue tu kanisani ama hajatuita twende mbinguni tu. Kuna faida zingine Mungu anataka tupate kwa sababu ya kumtumikia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Exodus chapter 23 verse 25, Biblia inasema nanyi mtakapomtumikia Mungu, anasema you shall serve the Lord and he shall bless your bread and your water, and he will take away all the sicknesses. Number two, there will not be anyone that will miscarry. And then number three, hakuna mzee asiyetimiza miaka yake. Bwana asifiwe sana. So unapokuwa ukitumikia Mungu, number one anasema atabariki mkate wako na kubariki maji yako na kuondoa magonjwa yote uyajuao katikati yako. Unapoongea na wale watu ambao ni watafiti wa magonjwa, wanakuambia magonjwa karibu yote yana chanzo na kile unakula na kile unakunywa. Na kwa hivyo Mungu anasema unapokuwa ukimtumikia atabariki mkate wako. In other words, ataondoa hiyo virusi, hiyo bakteria, hiyo kitu ambacho kiko ndani ya chakula chako kinachosababisha ugonjwa. Hello? Tena kile ambacho kiko ndani ya maziwa. Unasikia mtu amekula nyama, amekuwa na gout. Amekunywa maziwa, amekuwa na sijui na brucella. Vitu kama hizo unasikia kuna vitu viko huko ndani ya nyama, ndani ya maziwa, ndani ya mikate yako, ndani ya vyakula. Na vyakula vingi leo, especially the cereals, ziko na a lot of aflatoxin. Unaona mtu amekula mahindi vizuri ama unga vizuri, lakini kumbe ule unga uko na ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Wanasema aflatoxin nyingi zinaleta makansa, zinaleta nini? Wewe unapata kwenu hakuna historia ya mtu aliwahi kufa na kansa, lakini unasikia umeshikwa na kansa. Tunakataa katika jina la Yesu. Sema amen. So Mungu anasema utakaponitumikia na muda wako, pesa yako, mwili wako, nguvu zako, kipawa ambacho nimeweka ndani yako, nitaponya, nitaondoa magonjwa katika mkate, nitaondoa magonjwa kwa chai, nitaondoa magonjwa kwa soda na sukari. Oh, na siku hizi unasikia sukari iko na mercury, iko contaminated. Yaani unapata ya kwamba karibu kila kitu unakula, mara unasikia mafuta imekosa sijui nini ama iko na shida fulani. So Mungu anasema nitumikie, niondoe hizo vitu. Na hutahitaji kuomba, hapana. Namba 2 anasema ya kwamba mke wako hata miscarry kama wewe ni mwanaume. Namba 2, katika miscarriage huwa anasema sio tu kwa mimba. Kuna watu wako na miscarriage of plans. Mipango yako huwa haitimii. When you talk of a miscarriage, is a pregnancy that does not go to the full maturity. Kwa hivyo unapata ya kwamba inatokea katikati, inatokea miezi 3, inatokea miezi 5, inatokea miezi 7. Sasa kuna kitu hapo, ama stillbirth. Mtu anapata mtoto lakini mtoto analia na anaondoka. Na kuna watu wengi sana wamerogwa. Unapata mtu huyu ni kurogwa, amerogwa. Uchawi ndio unasababisha hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema, Bwana Mungu, nitakutumikia na ninaomba ondoa magonjwa kwa mkate wangu, kwa chakula changu, kwa kinywaji, Nitakaye kunywa katika jina la Yesu. Amen. And then number 3, anasema hautakufa mapema. Hautahitaji nabii wa kukutabiria na kukuambia hautakufa. Hapana. Kwa moyo wako utajua, kwa sababu natumikia Mungu aliye hai, sitakufa. Sema amen. Anasema hakuna mtu mzee ambaye atatimiza miaka yake. Unajua kuna ceiling fulani katika Biblia. Daudi anasema miaka yetu ni 70, ukiwa na nguvu 80. Sawa sawa. Musa aliamini Mungu kwa miaka 120 na Musa alikufa akiwa na 120. Sema amen. Bila kushika fimbo, bila macho yake kuwa na shida. Biblia inasema alikuwa mwingi wa nguvu, tena macho yake hayakufifia. Hii kupotea macho, kwa sababu macho yako haitaki kutumikia Mungu. Eh? Unaona watu wengine wanakuwa na sura mbaya mbaya tu. Unaona kila mtu hataki kukuona. Biblia inasema jinsi ilivyo mizuri miguu ipelekao habari njema. As you are taking the good news of our Lord Jesus Christ, hata rejection inaondoka. Sema amen. Sema amen. So shortcut ya kuondoa rejection, kifo cha mapema, magonjwa ya vyakula ni kutumikia Mungu. Sema amen. Sema nitatumikia Mungu kwa nguvu zangu. Sema tena kwa nguvu. Sema nitatumikia Mungu kwa nguvu zangu katika jina la Yesu. Now, today I want to talk about the presence of God. It is another key. You see, in the book, katika kitabu cha Psalm 16 verse 17, inasema, you shall show me the path of life. Utanionyesha njia ya uzima. Kwa hivyo, katika kila kufanikiwa katika maisha, kuna njia fulani. There are pathways. There are what we call the pathways. It is not enough to know where you want to go. It is also paramount to know the route you should use to reach your destination. Haitoshi kujua natakiwa kwenda wapi. Ni muhimu zaidi kujua ile njia unafaa kutumia ili kufika kule unakoenda. Unaweza kuwa unajua nataka kuwa na pesa, nataka kutajirika, nataka kufanikiwa, lakini kumbe wewe haujui njia. Psalm 16 verse 17. Let's see there. Inasema hivi, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Thou wilt shew me the path of life. In thy presence is fullness of joy. At the right hand there are pleasures forevermore. So kuna njia ya kwenda mahali unataka kwenda. Na let me tell you, katika hii maisha, uwepo wa Mungu katika maisha yako ni muhimu zaidi. Ndio Musa anaongea na Mungu na anamwambia Mungu, kama uwepo wako hautaenda pamoja nami, basi usikubali tutoke mahali hapa. Kwa sababu alijua wachawi ambao watakuwa kwa njia. Alijua wenye kuzima nyota za maisha za wanadamu wanamngojea katika barabara. Na wakati wote ambapo unatembea na Mungu, you are the majority. One with God is more powerful than the majority. Kwa hivyo wakati huu ambao tuko na watu ambao hawatambui sana na hawataki kujua sana mambo ya Mungu, they just want to go to church wakati ambapo wako na mashida.
Unajua mimi naambianga watu, usipende kutumia Mungu, kubali Mungu akutumie, na katika kukutumia hautambaki jinsi ulivyokuwa. Lakini ukitafuta kutumia Mungu, kuna watu wanapenda kutumia Mungu kama tishu. Unaonaga mtu anachukua tishu ikiwa safi, anaenda nayo kwa choo, ameenda ameishikilia vizuri. Akifika kwa choo tu, akimaliza kuitumia, anaiachilia mpaka anaangalia kama naweza kuwa na kauchafu kamebaki kwa mkono, hachukue katishu kingine. Yaani unapata ya kwamba unataka kutumia Mungu just like a tissue. So we have a generation that wants a lot from God, but it doesn't want to release anything from them to the work of God. Unapata watu wengine, unapata they need a lot of services. Kuna vitu vingi sana wana demand kwa Mungu. Akiamka asubuhi anaomba, Baba, familia yangu, Baba, kazi ya mikono yangu, Baba, watoto wangu, Baba. Yanapata everything is about you. Ni wakati mgani wa mwisho ulichukua muda na ukasema, Mungu nitumie niweze kukua uponyaji kwa mtu mwingine, nipate kutia mwingine nguvu, nipate kuwa na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu mwingine kwa maneno yangu, kwa ushuhuda wangu, kuwa encourage hata kupitia pesa yako. Kuna watu wengi wako na njaa, unaweza ukakuwa ukatumikia Mungu, ukatumikia Mungu kupitia hata kile Mungu ameweka ndani yako, eh? Ukakuwa ukanunulia mtu unga, ukasema leo, today I just want to be a blessing to you. Na unajua, let me tell you something. Unajua vile unafikiria katika akili yako ndivyo ulivyo. Ukiamini umebarikiwa, tabia yako itakuwa ya mtu aliyebarikiwa. Unaweza ukakuwa ukaona mtu analialia, mambo ni mabaya, ni mangumu, ukaingia kwa mfuko ukamwambia hii 200, enda uangalie kile utanunua. Saa ingine uko na uwezo ukawafanyia ka shopping, unga 2, sukuma ya shilingi 200. Yes, 200 ni mingi hapa ni ngapi? Unajua mimi nikikuja Nairobi, sukuma tulikuwa tunanunua shilingi 5. Ukiwa na shilingi 5 unanunua na unanunua karoiko mix, hivyo unasikia umekula nyama na nini na mboga nzuri. So you become a blessing, because the reason and why God blesses us is that we may be a blessing to the others. Lakini si consumers, una consume everything, you eat everything, na kila kitu kinakuwa ni kuhusu wewe peke yako. Now, ukiangalia mtu kama Joseph in the book of Genesis chapter 39 verses 2 to 3. Genesis 39, 2 to 3, Biblia inasema, and the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. So Joseph prospered not because conditions were easy, but because God's presence was with him. Yusufu hakufanikiwa kwa sababu hali ya uchumi ya wakati ule ilikuwa mzuri. Yusufu alibarikiwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Biblia inasema na Mungu alikuwa pamoja na Yusufu na akafanikiwa. And he was a prosperous man. Ni maombi yangu ya kwamba tunapokuwa tukikuwa na meza ya Bwana siku ya leo, utamwambia Yesu Kristo, nitakapokuwa nimekula mwili wako, nitakapokuwa nimekunywa damu yako, kuanzia siku ya leo ninaomba uwepo wako uwe nami. Uende na mimi kazini, uende na mimi kwa biashara, Uende na mimi shuleni, wale ambao ni wanafunzi. Pahali ambapo unafanya kazi, pahali ambapo unaamini Mungu akufikishe, aweza kukufikisha. Yusufu, Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, na Yusufu akaweza kufanikiwa. Ninakuombea hiyo itakuwa ni wewe. Sema itakuwa ni mimi katika jina la Yesu. Psalm chapter 92 verses 13 to 14 inasema, those that be planted in the house of the Lord shall flourish. Kuflourish ni kufanya vyema. Ni kufanya vyema. Wakati ambapo nasema you are flourishing, it means that you are glowing, you are doing good, you are getting better. Every day of your life becomes a day that will become better than yesterday. Kwa hivyo inakuwa hakuna siku nzuri ya jana. Every day becomes a good, good day. That's why Biblia inasema we shall go from glory to glory and from strength to strength. Utatoka utukufu hadi utukufu na kutoka nguvu hadi nguvu. Ninakuombea kuanzia leo kile unafanya uanze kufanikiwa hatua kwa hatua. Sema amen. Sema roho ya hasara ninakufukuza kwa nyumba yangu, kwa biashara yangu, kwa chochote nitafanya. Bwana bariki kazi ya mikono yangu, nipe roho ya faida. Isaiah 48 verse 17. Mimi ndimi Mungu mkombozi wako, nikufundishaye ili kupata faida, nikuongozaye katika njia utakayoiendea. Kwa hivyo katika haya maisha elewa ya kwamba God wants to train you on how to get profit, but the presence of God must go with you. Uwepo wa Mungu utembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sema uwepo wa Bwana uwe nami kwa jina la Yesu. Sema uwepo wa Bwana uwe nami kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kuendelea bila maendeleo. Ninakataa kutembea bila maendeleo katika jina la Yesu. So katika uwepo wa Mungu, Mungu atakufanikisha. Kwenye kitabu cha Marko mlango wa 10 na mstari wa 27, Biblia inasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana. Hebu tuimbe sasa kama uko serious. Yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana, yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Yesu, yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana alipo Baba, yote yanawezekana alipo Baba, yanawezekana. Inawezekana asubuhi ya leo ninaongea na mtu ambaye uchumi umekuchanganya, lakini mahali Yesu yupo Yote yanawezekana. Anafungua milango mahali hakuna mlango, kwa sababu yeye ni muumbaji, anaweza akaumba chochote. Sema amen. Sema Bwana, ninakuamini, siku ya leo utaumba jambo jipya katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo katika generation, katika kizazi ambacho akijali mambo ya Mungu, katika kizazi ambacho kinasahau yale mambo ambayo yalifanikisha waliokwenda mbele zetu, ni lazima wewe uinuke na useme ya kwamba nitakuwa tofauti. Sema amen. Sema nitakuwa tofauti katika jina la Yesu. Sema I shall be different in the mighty name of Jesus. So Mungu anapotembea na wewe, anaweza akabariki maisha yako, akaondoa vizuizi na kile kilichokufa katika maisha yako na katika nyumba yako, Bwana akakipatia uhai. Maana yeye ni Mungu, anaweza akafufua hata mifupa mikavu. Yes, mifupa mikavu ilisikia sauti ya Mungu. Mifupa mikavu ilirudi uhai. Na mimi naongea na mtu ambaye labda tunaongea na wewe, unapoangalia njia zako zote hakuna njia inafunguka. Umebisha milango imekataa kufunguka. Ninakuombea katika jina la Yesu, kama vile Mungu aishivyo, milango yako ifunguke. Nasema milango yako ifunguke. Nasema milango yako ifunguke. Sema milango yangu ifunguke. Sema enyi wachawi mnaofunga milango ya maisha yangu, milango ya fedha, milango ya ndoa, milango ya watoto, siku ya leo fungua, achilia, chomeka, achilia kwa jina la Yesu. So mahali popote Yesu anadhihirika, mahali popote ambapo Kristo Yesu anatembea na wewe, haijalishi miaka ambao umekaa katika utumwa, katika hali ngumu, nataka nikwambie kwamba yule Mungu alipatia Elizabeth mtoto katika siku za uzee, aliyembariki Sara katika siku za uzee, atajidhihirisha kwako. Nasema atajidhihirisha kwako. Sema amen. Na najua mahali popote Mungu anaonekana, inawezekana watu wamekoma wakakwambia kwamba sasa huyu kazi yake ya kwenda kanisa ni kazi tu ya kwenda kanisa, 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 na hakuna kitu kinatokea. Elizabeth alikuwa hivyo, lakini siku moja katika uwepo wa Bwana, masaa ya maombi, maandiko yanasema malaika Gabrieli akaja na akamwambia, your wife shall have a son. Sema amen. Akamwambia mke wako atakuwa na mtoto. Mzee akaanza kusema, hai, tukiwa tumezeeka namna hii. Maana maandiko yanasema walikuwa watakatifu, walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini walikuwa wamepigika kwa miaka. Walikuwa wamepigika kwa miaka. Kwa hivyo watu walikuwa wamewasema mpaka wamefika mwisho wa kuwasema. Unajua kuna wakati mwingine shida watu wanakuzoeaga nayo. Wanakuzoeaga na problem. Hata ukitokea tu hivi kama unaombaomba watu sana, kuwakopa kopa, ukitokea tena sema ndio hicho kinakuja tena kutukopa. Kinakuja tena tukinunulie unga. Leo hatununui. Sasa unakuja kuwapatia habari njema, unawaambia kuja niwapeleke lunch. Sema amen. Sema amen. Na mimi nakuombea kwa sababu najua kuna mtu umetembea miguu na kuna mtu umeomba Mungu sana na umetembea mguu. Kupitia hiyo nataka nikuambie kwamba God can give you a car anytime. Sema amen. Mungu anaweza kupatia gari. Sema amen. Na acha nikwambie, gari is not a big thing. Kukuwa na kwako is not a big thing where God is involved. Wakati ambapo Mungu anahusika, hakuna jambo ngumu. Maandiko yamesema Mark chapter 10 verses 27.
Yamesema, for with men it is impossible, but not with God. For with men it is impossible, but not with God. Luke chapter 1 verses 37. For with God all things. Vitu ngapi? Sema all things are possible with God. Sema with God all things are possible. With God all things are possible. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno lisilowezekana. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna neno. Sema amen. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno asilo liweza? Je, kuna neno ngumu lolote asilo? Bwana asifiwe. There is nothing that is too hard. Mimi nimesema na nikasema mara tena na nitarudia testimony yangu. Over 20 years ago nilikuwa na uvimbe mahali sisemangi, hata saa hii sisemi, hata siwezi onyesha dalili ya pahali palikuwa pagonjwa, lakini si hapo unafikiria. Sasa nikawa nimengojeka ule uvimbe, na nikawa wakati mwingine ninaenda kwa ibada. Na unajua kuna zile posta za zamani zilikuwa zinaandikwa pale chini, njooni ama leteni wote wenye mahitaji wataombewa. Sasa masaa mhubiri amehubiri, anasema wote wenye mahitaji njooni hapa. Siku hizo ndio kulikuwa hizi speakers zimeanza kutokea tokea. Makanisa yalikuwa, ndio unaona ukienda makanisa mengi hizi za dini dini nyingi zimeumbwa ziko na echo, kwa sababu walikuwa na hubiri na mdomo. So lazima wangetengeneza njia fulani yenye sauti itasambaa kwa urahisi. Bwana asifiwe. Sasa mhubiri anakuja na tunasimama mbele yake hapo, tume line up. Sasa mhubiri anakuja, amehubiri na mic, saa ile anamalizia, anaanza kuuliza kila mtu mashida yake. Sasa anakuja akifika, na wewe, na wewe. Sasa mimi nikifikiwa, naona we niseme hapo, lakini nimesema si hapo unafikiria. Lakini kuna hiyo kitu nilikuwa nafikiria, unajua naweza sema alafu aseme wala la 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 hapo. Ashike mic aseme ui aya. Sasa mimi namwambia pastor, ni shida, niombee tu. Na shida kusema. Sasa lakini siku moja nikaenda kwa bathroom, nikaingia kwa bafu yangu na nikashika ile sehemu ilikuwa na ugonjwa, kwa sababu ilikuwa inanisumbua. Kwanza nikienda kuoga nilikuwa nasikia nasumbuka tu. Sasa nikaenda hapo na nikaishika na nikaiambia, wewe uvimbe katika jina la Yesu, wewe ni mgeni katika mwili wangu, nani alikuleta hapa? Ninakuamuru katika jina la Yesu, baada ya wiki moja nisikupate ndani ya mwili wangu, in the name of Jesus, amen. Na sasa nilikuwa na hizo, nikaanza kuoga, nikajirushia maji, nikaoga vizuri. Kama ilitoka saa hiyo sijui, kama ilitoka kesho yake I don't know. I casted my burden unto the Lord. Sema amen. Yaani nilichukua mzigo wangu nikaupatiana kwa Mungu na nikausahau na nikaoga. Baada ya siku 3 sikuiangalia. Baada ya siku 4 sikuiangalia. Baada ya siku 5 sikuiangalia. Nilikumbuka baada ya wiki na. Lakini ukweli ni kwamba sikuwa naisikia nikioga. So sijui ilienda saa hiyo ama aji, I don't know what happened. Because I had casted my burden to the Lord. So baada ya wiki moja nikakumbuka, nikanguza over 20 years ago, ilienda ikiendanga. Sema amen.
Na kuambia uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Sema amen. Uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. So unawezaji ukainvoke the presence of God kila siku ya maisha yako? Soma neno la Mungu. Study the word of God. The word of the Lord is God. John chapter 1 verses 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Pale mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa Mungu. Neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sema amen. So neno la Mungu, kama vile unaweza ukaona mtu ametamka maneno na anashikwa kwa sababu ya maneno yake, huwezi jiseparate na maneno yako. Hata kiwango cha hekima yako, the level of your rudeness, your arrogance, your humility, your pride is measured by your words. Yale maneno unasema tu tunakujua. Kama wewe umeelewa, tunakuelewa, tunajua huyo ni mtu anaelewa. Kama huyo mtu ni mjinga. Ndio Biblia inasema hata mpumbavu akinyamaza huonekana mtu mwerevu. The moment you speak, it become, hiyo maneno inakuwa wewe. Maneno yako yanakuwa ni wewe. Bwana asifiwe. So na mbona alikuwa amevaa suti, tulikuwa tunaona kama ni mtu mrefu. Ai. Kumbe ni matope tu ya mtu. Yaani the word of God is God himself. Kwa maana yako na uwezo, ukiamini yanaweza yakafanya kile Mungu anaweza akafanya. Eh? Sema amen. The word of God is powerful. In the book of kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 inasema the word is living and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing into division of soul and spirit, bones and marrows. It is a discerner of the thoughts and the intents of men. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina ukali kama kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu, liko hai. Kwa hivyo ukilizungumza katika hali yako iliyokufa, inaweza ikapofua. Sema amen. Sema amen. Ndio naona Biblia inasema ya kwamba Eliya aliomba akasema, kwa neno la Bwana nafunga mbingu na kwa neno la Bwana nafungua mbingu. So neno la Bwana liko na uwezo. That is why mimi nikiliamini huyu mama ambao hajapata mtoto na hawezi akapata kulingana na medical report, ninakuja nasema Bwana alisema hakuna atakayekuwa tasa wala hakuna mwenye kubomoka mimba. And then I lay my hands. Unaona mtu anabeba mimba na anabeba to the full term na anapata mtoto. Sema amen. Kwa maana I have believed. Isaiah chapter 53 verses 1 inasema, who has believed our report and whom has the arm of the Lord been revealed? Because when you believe the word of God, the heart of God is revealed, because the word of God brings about faith. Neno la Mungu linaumba imani katika moyo wako. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Bwana. So Mungu hawezi tembea na wewe wakati ambapo ndani ya moyo wako hakuna neno la Mungu. Ndio Paulo anasema, Daudi anasema, nimelificha neno lako ndani ya moyo wangu ili nisije nikakutenda dhambi. How can a young man live a pure life? By studying the word of God. Unajua siku hizi kuna mambo mengi ambayo yanachafua akili za watu. Unafungulia, unaenda kwa TikTok, wewe uko very innocent, unakutana na kipunda kikipanda kingine.
Ukisukuma hiyo, ukisema ni mbaya, unapata umbwa zimeshikana. Ukimaliza hiyo, unapata mwanaume anatongoza mwanamke. Yaani it's a very funny world. Tunaishi dunia mbaya sana. Na wewe uko innocent, hukutaka hiyo vitu, lakini unazipata huko. Na unajua kama kuna content ya shetani imeingia kabisa, ni pepo la kupervert watu, emotional perversion. Watu wako na problem ya mawazo. Unapata mtu, unaona kama siku hizi unapata ya kwamba unapata content ya unfaithfulness in marriage. Sasa hii mtu tumefundishwa ujanja mbaya huko. Na watoto wengine unapata wanafuatilia vitu. Si asema ati kile watoto wetu wana watch kila kitu ni kibaya. Lakini unapata ya kwamba wanaonyesha Onjo akiwa mkora, mjanja, mtu msumbufu kwa wazazi. Yaani unapata mtoto anaweza akakuwa mkora, unajua uko na yeye tu hapo, na unajua anawatch hiyo kitu kwa kumfurahisha, yeye hana shida. Lakini shida ni kile inaumba kwa akili yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Because behind every information kuna creativity, kuna kitu inaendelea kuumba. Ile information una consume na unakuwa na interest nayo. Kila mtu anafuatiliaga kipindi fulani kwa sababu ya interest. Bwana asifiwe. So at the end of the day, baada ya kufollow Onjo for 2 years, utakuwa mtoto wa aina gani? Okay, that's food for thought. But the truth is, these things, yani shetani kuna venye anatengeneza akili za watoto wetu pole pole tu, pole pole tu, pole. By the time unakuja kurealize unapata ya kwamba mtoto wako ako kanisani, lakini ni kaonjo kengine. Akasikii kitu, ni kasumbufu, ni kaizi, ni kamukora. Mzazi unapata huwezi kupumzika kwa sababu kuna tuning of the mind. And I don't mean Onjo. Mimi nimesema tu, I've just said, nimesema tu vipindi nyingi ambazo watoto wanafuatilia, wanaifuatilia, wanaifuatilia, baadaye unapata ya kwamba ni wasumbufu. Because unajua wengine wanafikiri that is real life, kumbe hawajui ni acting. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So unaona ya kwamba John the Baptist anazaliwa na mama yake na baba yake katika uzee because they stayed in the presence of God. Na kuna kitu ambacho nataka tuelewe hapa. Sometimes unaweza ukawa umepitia jambo ngumu, na kwa sababu ya mitego fulani, madhabahu fulani, uganga fulani ambao unafanyika katika nyumba yenu, ukapata ya kwamba tu anga yako ni ngumu. So before you like useme ai, nimechoka na kwenda kanisa, hakuna kitu ninaona, lazima ujiambie kwamba I need to stay in the presence of God. Kuna watu wengine shetani anataka tu akusukume utoke nje ndio akumalizie pahali pamebaki. Bwana asifiwe. Unajua samaki, kama vile samaki hawezi akasurvive nje ya maji, kuna watu hapa kile kinakufuatilia kutoka kwa nyumba ya mama yako, ukitoka tu katika uwepo wa Mungu, kama ulikuwa unaomba uache kuomba, hiyo kamba itavutwa zaidi. Biblia inasema usidharau vifungo vyako, maana vitakazwa zaidi. Biblia inasema hivyo, usidharau vifungo vyako, maana zitafanya nini? Zitakazwa. Sasa ukijaribu kutoka nje tu ya uwepo wa Mungu, ulikuwa unaomba ukaacha kuomba, ulikuwa unatoa fungu la 10 umeacha kutoa, umeacha, yani zile vitu ambazo zilikusaidia na Mungu akakutetea miaka iliyopita, shikilia, na ikiwezekana ukuwe bora zaidi.
Affect it. Kwa sababu shetani kuna vile anataka tu toke nje akaze kifungo kabisa. Sema ninakataa kukazwa. Yaani unapata ya kwamba unajua kuna watu leo hii unasikia mtu akisema since I left church. Najua hizo video umeziona. Since I left church, oh, since I left church, oh. Lakini leo nikwambie. Unajua kila mtu ukimbia kulingana na kile kinamkimbiza. Kuna mtu anatoka na kwa sababu kwao hakuna, unajua kuna watu wengine wanakulia maombi ya wazazi wao. Wengine hapa una spiritual capital, yani huna mzazi alikuombeanga mazuri. Kwa sababu mzazi wako alikuwa troublemaker kwa church ile anaendanga. Yeye ndio alikuwa mwanasiasa kwa hiyo kanisa na ndio alifanya watu wahame kwa kanisa. Maombi yakiitwa hakuenda kanisa, hakutaka story ya maombi. Tukisema tufunge, hakuna siku alifunga. Hata wengine hapa ulizaliwa mzazi wako alikuwa anaenda kanisani, lakini hata hakukupeleka ufanye nini, hata maombi uombewe. Watu wengine hapa unahitaji uulize wazazi wako, kweli mimi niliombewa kanisani? Sababu wengine ulifanyiwa kimila, lakini hata maombi kanisani hukuombewa. Lakini mzazi wako alikuwa mshirika kanisa mahali fulani. Sasa huyo mzazi mwenye alikuwa mkora hivyo, usinichukue vibaya, sieta mzazi wako mkora. Nasema tu mzazi huyo sasa, huyo wa aina hiyo. Sasa huyo mzazi wa aina hiyo utakulia maombi gani? Na ndio unaona leo hii unapata kuna mzungu hata hajaokoka, lakini anasaidia masikini, kitu chote, charity organization anazipea pesa, kwa sababu alipata mzazi wake ako na moyo wa kutoa vitu vyake. Unapata mzungu hajaokoka, lakini hata hadanganyi mtu. Sisi hapa watu wameokoka, lakini uongo. Kwa sababu huyu mzungu babu yake na babu ya babu walikuwa wameokoka, waka cultivate kitu fulani, wakaweka tabia fulani, kuna madhabahu fulani inatetea hiyo mboma. Sema amen. Sema amen. Wakati mwingine kashetani kanainuka, Mungu anakumbuka sadaka na maombi ya mzazi. Unakumbuka mtu anaitwa Yakobo katika Biblia, alienda akaajiriwa kwa mjomba yake. Na mjomba yake alikuwa mkoloni na alikuwa mtu mgumu na mtu mbaya, aliitwa Laban. Na Biblia inasema ya kwamba chochote wakati Yakobo anapeleka mbuzi na kondoo malishoni, ikikamatwa na simba, mjomba yake anamlipisha. Mshahara yake alikataa kumlipa 10 times. Lakini Biblia inasemaje? Inasema kama sio Mungu wa baba yangu Ibrahimu na hofu ya Isaka, ungenituma nyumbani bure. Kumaanisha aje? Maombi ya babu ya Yakobo yalikuwa na nguvu. Sema amen. Ndio anasema kama sio Mungu wa babu yangu na jinsi baba yangu alivyomcha Mungu, ungenimaliza, ungenituma mikono mitupu. Sema amen. Sema amen. So kuna wakati mwingine unafaa uangalie your spiritual lineage. Wakati unacheza cheza na madhabahu, wakati unacheza cheza ujiulize, kwetu nani aliomba? Kwenu ni waganga, warogi. Na kale kalikaa kama kanaenda church, kalisumbua hiyo kanisa. Kalipewa kwaya, kakapatia wasichana wanne mimba wa kwaya. Yaani ukiangalia unapata ya kwamba there is nothing, hakuna kitu unaweza ukarithi, ukaclaim kiroho kwa ukoo wenu wa kiroho. Praise the Lord. Ndio Biblia inasema mtu anaitwa Timotheo. Biblia inasema nikiitazama imani isiye na unafiki iliyekuwa mwanzo kwa nyanya yako Eunice na mama yako Lois, sasa nikiangalia naiona ndani yako. Hiyo ni transgenerational faith.
Kitu ambacho kilitoka huko kikakuja tu, hata hujui kwa nini unaamini, lakini unapata tu unaokoka tu na unakuwa tu mtu mzuri na una align na Biblia, kwa sababu huko kulikuwa na watu walifunja funja hizo madhabahu za kutoamini Mungu, wakatoa sadaka, wakatoa sadaka ya masaa yao, wakatoa sadaka ya pesa yao, wakafanya vitu zote. Sasa now they are made a way for you. Sasa wengine wetu hatuna kitu. In fact, unapata wewe ndio wa kwanza kuokoka. Sasa shetani atajaribu kukuuliza, who are you? Wewe unafikiri wewe ni nani? Nilipambana baba yako, nikapambana mama yako, nikapambana shosho yako, wote niliwaangusha. Sasa who do you think you are? Na usipoelewa hivyo, unaweza ukapata ya kwamba unaokoka, unaanguka. May God strengthen you today. Nasema Mungu akutie nguvu siku ya leo. And may God establish the work of your hands. Sema Bwana bariki kazi ya mikono yangu. Sema Bwana bariki kazi ya mikono yangu, ili niwe baraka kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu. So Psalm 90 verse 17. Psalm 90 verse 17, ili tukunywe Holy Communion. Psalm 90 verses 17. Acha nione inasema namna gani hapa. Inasema verse 16 inasema hivi. Acha tuanze 16. Psalm 90 verses 16 to 17. Inasema matendo yako na yaonekane kwa watumishi wako, na adhama yako kwa watoto wao. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Sasa unapoangalia hapo, this man Daudi anasema, let thy work appear unto thy servants and thy glory unto thy children. Unaona ya kwamba the walk with God that you are walking today haifai kukuaffect wewe peke yako, inafaa kuaffect wewe na watoto wako. Sasa hapo ni ujiulize, ile maombi unaomba kusema ukweli, kama wewe mwenyewe ni kama hata haikusaidii, itasaidia mwanao kweli? Maana Biblia inasema kwamba let thy work appear unto thy servants and thy glory unto their children. So unapotumikia Mungu, unapotembea na uwepo wa Mungu, wewe kuna kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yako, na zaidi ya yote watoto wako watakutana na utukufu wa Mungu. Ninaombea kila mzazi ulio hapa, may the glory of God be upon your children. Nasema may the glory of the Lord be upon your children. Utukufu wa Mungu huwe juu ya watoto wako pahali walipo. Kama wanafanya kazi, Mungu aende na wao. Kama wako shule, Mungu aende na wao. Popote pale wataenda, hata katika ndoa, hawataenda kujiingiza kwa mtego, wataenda kukutana na watu wa maana. Sema amen. Sema amen. May God guide your children. May God guide your children. Now in verse 17 inasema, and let the beauty of the Lord our God be upon us. That is what ilisema. You can't walk in the presence of God and be ugly. Hata kama wewe sura yako ilikuwa mbaya, Mungu atairekebisha. Sema amen. Sema amen. Yaani hata kama wewe ndio unaitwa warthog. Yaani hata kama wewe sura yako ilikuwa kama warthog, the moment you get born again, God beautify. Yaani Mungu anakurebesha. In other words, Biblia inamaanisha na urembo wa Mungu uwe juu yetu. Sema amen.
Sema Bwana nirebeshe. Na kuanzia leo ninakataa roho ya kukataliwa katika jina la Yesu. Hata katika uzee nitakuwa mrembo kwa jina la Yesu. Yes, Mungu akurebeshe popote pale unaingia, urembo wa Mungu. God beautifies you. Asema, and let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish thou the work of our hands upon us. Bwana asifiwe. Anasema na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. In other words, wewe hautakuwa mtu wa kuinuka na kuanguka, kuinuka na kuanguka. Leo uko na pesa, kesho huna pesa. Sema amen. Kwanzia leo Mungu akupatie pesa, ununue mafriji, ununue magari, friji yako isiwe haina kitu. Sema amen. Sema amen. Ujui ile kitu mtu mzazi anasikianga ukikuwa na fridge, alafu mtoto ameamka na ulikuja usiku kama amelala, alafu anaamuka anauliza, "Daddy, ulikuja na nini?" Anaenda kuangalia fridge, anapata ni umbu zinatoka. Kuna kitu baya kama hiyo. Anafikiri ulimletea ka kitu. Anapata. Sema Mungu nijazie fridge. Wangapi unaamini Mungu atakupatia fridge na injee vitu vizuri? Eh? Unaamini? Sema ninaamini. Sema fridge yangu itakuwa na nyama, itakuwa na chocolate, itakuwa na soda, itakuwa na maziwa lala, itakuwa na mayogurt, itakuwa na vitu za maana. Eh? Ivan, unaamini? Yaani mtoto anakuja hivi ma ice cream, anapata ma ice cream, anasema nichukue anasema strawberry. Anachukua hii, anachukua, anaangalia, anashika, sisikii leo kukula hii. Yaani amekula, ametosha. Sema amen. Unajua wakati Mungu aliwapatia wana wa Israeli mana, Biblia inasema walikula mpaka zikatokea tu kwa mapua. In other words, yani wakatosha, wakatosheka. That is the beauty of being in the presence of God. Sema amen. Sema amen. Unajua kukua katika uwepo wa Mungu si kwenda umejikunja hivi unakaa. Unajua kuna siku moja nilienda mahali na nikakuta watu wanaulizana. Mtu akihubiri Mungu lazima akae shida. Yaani kwa saa nyingine unahubiringi lakini kile unahubiri na wewe hazifanani. So wale watu wako hapo wanaona this is just a beggar anaongea kuhusu mtu hamjui. Mimi nataka mufanane na message ya Injili. Sema amen. Sema amen. Weka mikono juu, sema ewe Bwana, bariki mikono yangu. Bariki kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu. Ewe Bwana, urembo wako uwe juu yangu, kazi yangu uithibitishe katika jina la Yesu. Sema nakataa kuinuka na kuanguka. Sema every spirit of arise and fall, I command you, die by fire, die by fire, die by fire. Sema every power of arise and fall, I command you, die by fire, die by fire, die by fire, in the name of Jesus. Yes. Ufanane na Mungu mwenye unawakilisha. Mungu akurembeshe mavazi mazuri. Bwana asifiwe. Si kupeangwa nguo, kuchangiwa manguo na watu. Unatumia pesa mingi kuilainisha na kuirudisha level yake kuliko pesa ya kununua nguo. Unajua saa nyingine shetani ni mbaya sana. Unaweza ukapata tu nguo hiyo hiyo nguo ungejinunulia, lakini kwa sababu kichwa akili yako inakuonyesha wewe ni maskini, you cannot afford. Sasa hata unachangiwa manguo, unachangiwa nguo na mama mara mbili yako. Ya unapata hakikupatia hiyo nguo utakata mara mbili, nguo mbili.
Zake. Hiyo kushona, hiyo kushona. Mimi naomba Mungu atusaidie. Yaani hiyo kushona peke yake ndio ikuwe nguo yako. Unapata hiyo pesa tu ungeenda ununue kamtumba kazuri tu kana kuingia vizuri. Bwana asifiwe. Sema Bwana, ninakataa roho ya kuchangiwa katika jina la Yesu. Sema Bwana, nirebeshe, nirebeshe na kazi ya mikono yangu uibariki kwa jina la Yesu. Sema roho ya taabu ninakukataa, roho ya kukwama kwa biashara, kazi ya mikono ninakukataa kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. And I want you to declare in the name of Jesus, this month I'm breaking forth. Ninafuka taka la bagasuda, rika kokitimi kadofala katura, rika kokaduli kapola kashula. Open your mouth and talk to God. Ongea na Bwana, mwambie Lord, I desire to walk with you. Natamani kutembea na wewe. Bwana, naomba msaada wako. Naomba kuelekezwa na wewe katika jina la Yesu. Open your mouth and talk to God. Open your mouth and talk to Jesus. Open your mouth and talk to God. Bwana akurebeshe. The beauty of the Lord be upon your life. The beauty of the Lord be upon your business. The beauty of the Lord be upon the work of your hands, upon your profession. In the mighty name of the Lord, whatever you do, may it begin to work in the mighty name of the Lord. Let the presence of God go with you from today. Kalilo Falida, Zadina Madoniga, Riegendele Baba Shadara, Ragonolobo Katedemanana, Riegambolo Kapondele Hosa, Rendele Lulusia Penarina, Zanderebo Shadalala, because you are good God. Ragombolo Kasolalaba, in the name of the Lord, thy presence gives rest, thy presence brings about healing, thy presence brings about breakthrough. Lord, I pray in the name of the Lord, let your power, let your power, Kalolilo Falenozia, Ziarabagananosha, Rende Derebo Shalalala, Rienda Balababa, Zadorobo Shederara, in the mighty name of the Lord, Lokema Olopokasadaha, Ragopo Riakaida, Riekato Dinomotogeno, Jondiatore, Zendo Dobosida Alaba, my Father, my God, Lokaido Bakataido, Riekadio Lobagadida, Riekaido Malabanana, my Father, my God, wacha maombi yetu ya kufikia siku ya leo katika jina la Yesu. My Father, my God, Rokaido Bahula Bezo, Zandere Baba Baba, walk with me, O God, walk with your people, Lord, in their businesses, walk with them, Lord, in their families, O God, walk with them, O God. Let the altars of opposition be destroyed in their families, in the mighty name of the Lord, because you are powerful God, because you are mighty God, because you are wonder-working God, in the mighty name of the Lord. I pray today, Karianofa Oloposadamara, Rienda da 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 da, Rikandolo Baba Shalalaba, Rindo Baba Shadadada, in the mighty name of the Lord, let your power, let your presence, Rietonde, Rende Baba Baba, Rundi Bonobozada, Rienda da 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 da, Rindo da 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 da, Zandelele Bosha, Rindo Bagatida, Rikatalala Baba, Rakatalala Baba, Rakotarala Baba, Ikalobalara, in the mighty name of the Lord, Rikatala Baba Baba, in the mighty name of the Lord, Rikatota Baba, Rikatalala Baba, Rikatalala Baba, Rakopariada Baraba, in the mighty name of the Lord, my Father and my God, open a financial door for everyone that is watching this messenger. In the mighty name of the Lord, I pray, my Father, my God, open a financial door for everyone that is watching this message, oh God. In the mighty name of the Lord, let every force of darkness that has hindered them before, that Marie Etemahofole, be destroyed in the mighty name of the Lord. Every power that has withstood them hitherto, I pray today, let that power be destroyed in the mighty name of the Lord.
I pray, my Father, my God, whatever has jeopardized their businesses, oh God, let that power be scattered. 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 Ikaria bataidia, zendelelabosha, ritetetatata, rikatatatata. In the mighty name of the Lord, I pray, my Father, my God, teach your people how to profit in the name of the Lord. In the mighty name of the Lord. In the mighty name of the Lord. Sema, Father, deliver me from every spirit of financial struggle. In the name of Jesus. Father, deliver me from every spirit of financial struggle. In the name of Jesus. Father, deliver me from the spirit of financial struggle. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every power making me to struggle from where I was born, I command you, release me in the name of Jesus. Every power causing me to struggle financially from where my mom is born, from where my father is born, I command you, die by fire, die by fire, in the mighty name of the Lord. Lord, teach me to profit and lead me in the way I should go. In the name of Jesus. Sema, Baba, nifundishe kupata faida, uniongoze kwa njia nitakayoiendea ili nifanikiwe kwa jina la Yesu. Kila roho ya muharibifu kwa kazi ya mikono yangu, haribika, haribika kwa jina la Yesu. Every devourer assigned against my labor be destroyed in the name of Jesus. Every devourer assigned against my labor be destroyed in the name of Jesus. As I serve you, Lord, I pray, open financial doors for me in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, Baba, ninapokutumikia, fungua milango ya kifedha kwa jina la Yesu. Sema, siku ya leo nitakapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo, kama vile roho ya uharibifu iliharibiwa, naomba kwa jina la Yesu, roho ya uharibifu wa mali yangu, opportunity yangu, boma yangu ikaharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana, kama vile damu ya mwana kondoo iliwalinda wana wa Israeli hawakufa na roho ya uharibifu, siku ya leo nitakapokula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu, maisha yangu yapate ulinzi, nipate upenyo, kuwe na njia mahali hakuna njia, kwa jina la Yesu. Na uwepo wa Bwana utembee pamoja nami kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuwa katika hali ya kuomba, kuwa katika hali ya kuomba. Kadino pokaso libekatanaba ruke palakatola bina rie palato fila na madaha. Unamwambia Bwana, katika jina la Yesu, uwepo wako, uwepo wako utembee nami. Kalafi lazina rabaga dio salabada rikatola bogadimo zoderebo shalalababa, katika jina la Yesu Kristo. Kaluka para katula rika kakakabono doke palo kafura gando lobosadiara rika kado fala noza chuduva latole. My Father, my God, I am praying in the name of the Lord. I'm praying for vitality to everyone that is taking this Holy Communion. I am praying for a financial door to open, my Father, my God, even as they partake this Holy Communion today, in In the mighty name of the Lord, be glorified and be exalted in Jesus' mighty name.